Ndugu waandishi wa habari, karibuni Farasi HQ. Hapa ndio headquarter yetu iliyoko hapa Mnazi Mmoja. Ili inaitwa nini tower?
Summit Tower.
Summit Tower hapa, na tutaongea kwa ufupi sana leo kwa sababu kiuhalisia tunaamini mna majukumu mengine kwenda kufanya na tunataka ujumbe wetu uwafikie Watanzania haraka iwezekanavyo. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu sisi kama kampuni ya Farasi, kampuni ambayo sio ngeni sana na sio ya zamani sana nchini Tanzania, lakini mpaka hapa tunavyoongea mimi na nyie tayari tumeshaishika nafasi ya juu katika masuala zima ya usafirishaji, namna ya kusafirisha abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunasema gari za kurequest, mnaziita nini?
Taxi mtandaoni.
Taxi mtandaoni.
Taxi mtandaoni.
Yes. Na lengo kubwa la presi hii kwanza ni kuwashukuru Watanzania kwa namna ambavyo wametupokea na namna ambavyo wanatusupport, namna ambavyo wanatuheshimisha, namna ambavyo kila tunalolileta kwao linakuwa ni jema na wanalipokea kwa mikono miwili na kupelekea sasa tumekuwa kwenye nafasi ya juu katika swala la usafirishaji wa abiria hapa nchini Tanzania. So yapo mazuri ambayo tunaendelea sisi kama Farasi kuyapeleka kwa jamii, kuyapeleka kwa Watanzania, kuyapeleka kwa kuanzia kwa wale ambao wanasafiri na usafiri wetu, lakini pia wale ambao wanasafirisha, nikiwa namaanisha kuanzia madereva ambao wanasafirisha abiria, lakini pili wale ambao ni abiria sasa wanaosafirishwa. Tunayo mambo mazuri ambayo tumeandaa 2024 kwa ajili yao, na nitaanza kusoma, yako mengi sana, kwa nitaanza kusoma moja baada ya nyingine. Kwanza ukijiunga tu na Farasi, kwa wewe ambaye bado hujajiunga, ukijiunga hapo hapo au tunakupa shilingi 3,000 ambayo hiyo ni kama kianzio ambao unaweza ukaanzia safari na kuendelea safari zingine, au sio bana? Lakini pia kumbuka, ndani ya Farasi ukiwa unatumia app ya Farasi unayo nafasi ya kupata punguzo mpaka 50%. Yaani unaweza kuwa unaenda safari ambayo unatakiwa ulipe shilingi 20,000, lakini ukibonyeza enter Farasi ikikwambia lipa 10,000, 10,000 tutalipa sisi wenyewe Farasi. Lakini pia kwenye kila ruti utakayosafiri na app ya Farasi utapata punguzo, utarudishiwa, tunasema ni cashback ya 10%. Kwa mfano umeenda sehemu Farasi wamekuonyesha kwamba unatakiwa ulipe shilingi 20,000, basi sisi tutakurudishia 10% ya 20,000 ambao ni 2,000, itarudi tena kwenye akaunti yako. Umeelewa vizuri? Lakini ukifanya trip 10 ndani ya wiki moja, kwa mfano umeenda sokoni umerudi nyumbani, hizo ni trip 2. Umetoka nyumbani umempeleka mtoto shule, umetoka shule umerudi tena nyumbani, hizo ni trip 2, zinakuwa 4 tayari. Kwa wiki zikishafika tu trip 10 tunakupa shilingi 7,000 kama Farasi miles, ambazo hizi Farasi miles unaweza ukazibadilisha zikawa fedha au unaweza ukazitumia kama kwa ajili ya kurequestia kwenye safari zako zingine. Lakini kwa wiki hiyo hiyo kama utazidisha safari zitafika safari 20, sisi kama Farasi tutakupa shilingi 10,000 Farasi mile, ambao kiuhalisia na zenyewe kama vile vile unaweza ukazibadilisha ziwe hela au unaweza ukazitumia kwa ajili ya kurequest kwenda kwenye safari zako zingine. Kumbuka haya yote yanafanywa na Farasi peke yake, hakuna kampuni nyingine inayofanya haya. Kuanzia mwanzo nimekuambia ukijiunga unapewa hela au bana shilingi 3,000, lakini pia utakuwa umeshajiunga moja kwa moja kwenye punguzo la mpaka 50% kwenye safari zako. Lakini hapo hapo tayari utakuwa umeunganishwa automatic na mfumo ambao utakuwa na kurudishia cashback ya 10%. Lakini hapo hapo utakuwa umejiunga automatic na mfumo ambao ukichagua kwamba nitasafiri more than 10 safari 10 kwa wiki utarudishiwa 7,000, safari 20 utarudishiwa shilingi 10,000, na kama utafikisha safari 30 kwa wiki utarudishiwa shilingi 20,000. Safari tunasema zinaitwa Farasi miles, ambazo pia unaweza ukazibadilisha zikawa fedha. Lakini sasa kuna ndani ya Farasi, kwenye app ya Farasi kuna kitu kinaitwa Farasi Spin and Win, ambao kuna zawadi tele kwa tele, yaani ile dudu ukilizungusha lote limejaa zawadi, hamna kukosa. Kwa hiyo tunachowaomba Watu wetu wanasafiri na app ya Farasi. Endeleeni kutumia app ya Farasi, na sisi kama Farasi tunawathamini na tunawapa heshima nyie kama abiria. Hiyo tulikuwa tuko upande wa abiria, au sio bwana? Sasa twende upande wa madereva sasa, wale ambao wanasafirisha, wanabeba abiria wetu, au sio bwana, wanawapa huduma abiria wetu. Kwanza dereva, ukijiunga tu kwamba nitaanza kutumia app ya Farasi, hapo hapo unapata shilingi 5,000. Umeelewa vizuri? Kama Farasi miles ambao baadaye unaweza ukaibadilisha ikawa fedha, tushakubaliana kwenye hilo. Lakini pia ukimuunganisha mwenzako dereva, ukamshawishi dereva mwenzako, bwana sikiza bwana, Farasi huku kumenoga, au sio bwana? Akakubali, akatumia reference code yako, namba yako, moja kwa moja pia unajipatia shilingi 5,000 nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaamua wewe dereva hata usipakie abiria sana, ukawa unawaunganisha madereva wenzako tu. Ukiwaunganisha madereva 10 kwa siku, umeshapata shilingi 50,000 ambayo inaweza kutosha kwa ajili ya maisha mengine ya kawaida na kuemea na vitu kama hivyo. Lakini haimaanishi kwamba tumemaliza. Tarehe 29 mwezi huu Farasi tumeamua tumwage pikipiki mtaani, na hizi pikipiki tutazigawa kwa wale ambao watafanya vizuri zaidi, madereva ambao watayafanya yaliyo mema ndani ya Farasi. Hamna mambo ya kucancel cancel ovyo, hamna mambo ya kubadilisha badilisha ruti, sio yale mambo ambayo ya ujanja ujanja. Dereva yote ambaye hana mambo ya ujanja ujanja anayo nafasi ya kuweza kushinda pikipiki. Tunazo pikipiki za kumwaga. Kwa hiyo ni wewe dereva kuyatenda yaliyo mema, kuhakikisha unamaliza, una complete ruti zetu, au sio bwana? Kuhakikisha mteja akirequest, hata kama anaenda sehemu karibu, unampakia unampeleka bila wasiwasi wowote, kuhakikisha tripu zetu zote zinakamilika, au sio bwana? Tunasema 100%. Ukikamilisha unao nafasi ya kushinda pikipiki. Tarehe 29 tutagawa pikipiki za kumwaga mtaani. Kwa hiyo ni kazi kwenu madereva kuendelea kuwahudumia abiria wetu, au sio bwana? Lakini ukipokea request ya Mr. Farasi, au sio bwana? Sisi tunajiita Mr. Farasi pia tunayo mtu ambaye ukirequest, ukipokea request yake tu moja kwa moja dereva unajipatia shilingi 10,000. Kwa kuna muda wote tunaamua kutesti mitambo kuona inakuwaje. Kwa hiyo tunaweza kaamua BABA LEVO mimi nika request tu nione nani atakuja kunifuata. Ukipata bahati ya kurequestiwa na Mr. Farasi moja kwa moja nje ya ruti, nje ya nini, unajipatia shilingi 10,000, au sio bwana? Lakini pia tunazo zile Farasi Captain Daily Goals, au sio bwana, ambayo ukifanya trip tatu, au sio bwana, saa 12 hadi saa 3 asubuhi tunakupatia shilingi 3,000. Yaani ukiamka mapema ile unapeleka watu kazini na kila kitu, ikifika mpaka saa 3 ushapiga trip tatu, tunakupa shilingi 3,000 Farasi miles ambazo unaweza kuzibadilisha zikawa hela. Lakini ukifanya trip 70 kwa wiki, yani Jumatatu mpaka Ijumaa, sisi kama Farasi tunakupatia shilingi 30,000 kama Farasi miles ambazo unaweza kuzibadilisha sio bana, zikawa fedha pia. Sio kama mnanielewa. Nimesema ukipokea request ya Mr. Farasi unapata 10,000 bure, au sio bwana? Lakini pia kama ndani ya Jumatatu mpaka Ijumaa utaweza kupakia abiria kwenda huku kwenda huku kwenda huku, ukarequestiwa zaidi ya mara 70, sisi tunachokifanya tutakupatia shilingi 30,000 kama shukrani kwa kuwasaidia abiria wetu, kwa kuwasafirisha abiria wetu. Lakini ofa za mafuta, fedha taslim zitatolewa, bado zitaendelea kutolewa kwa madereva wetu ambao ni bora. Tunaangalia dereva bora ni nini kwa kwetu sisi Farasi. Dereva bora nimemtaja sifa zake. Kwanza ni mtu ambaye hana cancellation nyingi, ha cancel cancel safari za watu. Lakini pili, ana complete, yani akipakia kutoka pointi moja anayemfikisha abiria pointi ambayo inayofuata ambayo ameichagua abiria mwenyewe. So wale ambao ukifika katikati anaanza kusoundisha, bana sikiza ndugu yangu, naomba niimalizie hapa ili tumalizane nao Farasi, afu mimi niende nikaokote mbele huko. Hapana. Sisi madereva hao ambao ni bora tunaangalia kwenye system, na unaweza ukajikuta unapigiwa tu simu unaletwa hapa ofisi za Farasi na unaenda kupelekwa sehemu kwa ajili ya kwenda kujaziwa mafuta mafull tank, au kama ni boda boda au ni bajaji. Sisi Farasi hatubagui, kila kapteni wetu heshima yake ni sawa, uwe unaendesha gari, uwe unaendesha pikipiki, uwe unaendesha bajaji. Kwa hiyo tunawashukuru sana Watanzania kwa kutuheshimisha.
Tunawashukuru sana madereva wetu kwa kuikubali app ya Farasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho na kutupa heshima sisi kama Farasi na kuwa namba moja katika nchi yetu ya Tanzania. Na wengine wanajikongoja sana, hali ni ngumu, au sio bwana, tunawataabisha. So na bado, au sio bwana, nilikuwa naongea na bosi wangu hapa, ananiambia vikao wanavyofanya huko wamesema na bado kuna siku utakuta abiria wote wanasafiri bure. Tunaamua tu siku 3 bure, ukipanda farasi unaenda unarudi huko mbeleni huko. Kwa hiyo mtakoma, nyie wengine mtakoma. Farasi hatuna huruma na watu ambao wamekuwa wakiwanyonya Watanzania, wamewatesa Watanzania, wamewapa mabei makubwa Watanzania, wamewatesa kwa namna moja au nyingine. Sisi tumekuja kuwakomboa Watanzania kwa kuwapa huduma ya kusafiri kwa bei rahisi na mapunguzo na kurudishiwa na hela kabisa ambao umeitoa. Naitwa Baba P kutoka hapa HQ ya Farasi. Thank you. Kuna mtu ana swali lolote?